Say aye. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with Karibu.
Boss Jesolo. Asante sana.
Murkomen.
Murkomen.
Ruto's anaitwa kama head boy wa Ruto.
The captain.
Captain wa Ruto.
Yes.
Anasema hizi tear gas tuliona Kitengela. Hizo tear gas. Anti anajua kuna watu wenye wamehire ex police na hao ex police wanaweza kuwa na tear gas. Hadi sasa hao ex police labda ndio wanaenda kushoot tear gas kwa mikutano za watu. Do you believe him, Boss Jasolo?
It's not a matter of believing.
Yes. And Boss Jasolo, viewers, let's first understand it.
It's a matter of questioning his competence. Yes.
Tear gas si ati unaweza kuwa na hiyo, anasema ati time ya maandamano labda kuna hizo canister zinarushwangwa, lakini remember tear gas huwezi shoot bila bunduki yake.
Yes.
Do you know that?
Yes.
Yeah, so he's saying that kuna watu wanaweza kuwa nazo na kuna watu wenye anajua wenye wanaweza kuwa nazo na haja make any arrest. Do you believe this guy?
I think first, from his statement, I can say that ina bring ile hali ya kumdoubt his competence.
Yes. He's incompetent. Just say it.
He's incompetent.
Just say it.
Incompetent.
He's incompetent. How can you say that? Kama unajua kuna watu wenye wako na tear gas and it's illegal, by the way.
So
Hakuna supermarket inauza tear gas Kenya.
kazi yenye tumepea Murkomen is not about akuja tuambie anafikiria.
And you know this guy is not serious.
Relax. Murkomen should not come and tell us anafikiria ama inawezekana.
Yes.
Ushaelewa?
Yes.
Anafaa kuja tuambie akona evidence Brian so and so and so and so wako na bunduki yenye wako na canisters au ndio walirusha tear gas kwa hiyo rally ya Kitengela ama rally zingine zenye zimekuwa.
Yes. Yeah.
As a cabinet CS ya interior, kuna maneno zingine which will not come out of your mouth.
Yes. Yeah. Okay. Viewers, I just want to make one clarification.
Yes.
After kuongea hiyo upuzi yote yenye aliongea, hakusema ni polisi mgani aliua ule kijana wa Kitengela, 28-year-old mechanic. That was the most important thing.
Relax.
Na hiyo aliona hiyo haina maana.
Aja first kitu yenye inatuma kabisa hajatupea out of from the investigations ni akina nani walikuwa involved kwa kuua huyu kijana.
They even did not do investigation. This guy is arrogant. Yani ni wale watu wenye ushaona wale watu wenye wanakuambia utadu.
Unajua Murkomen is being more of a politician rather than a cabinet minister of interior.
But you know he is holding a very important docket.
He should just be sensitive. This is eh?
Aya, ameambia Edwin Sifuna that wakienda pahali venue wanafaa waambie polisi penye wanaenda.
Yes.
And Edwin Sifuna this evening has responded to him and told him that he has already sent him information about where the rally will be, so that wasiseme ati polisi hawakuambiwa tena kama Kitengela.
Nikuulize
Because he was claiming that walienda rally bila kuambia polisi ati watakuwa wapi.
one thing, I just think Murkomen anaongea kama mtu mwenye haishi Kenya.
Yes.
Because if all Kenyans knew there was a rally, with the intelligence we are paying as Kenyans, Murkomen must have known there will be a rally.
Even if I don't, yes. Can he behave like he didn't? No.
Even behaving like he didn't know in a prove is incompetent. Because how do you, because kama raia wa kawaida wa Busia alikuwa anajua rally Kitengela mpaka they were on, everybody was online.
This guy is not serious. Okay, let's read this tweet from him.
Sasa ya tunanoka nani hapo?
Let's read this. He says, "The same way criminals have firearms, we have witnessed instances where tear gas has ended up in the wrong hands.
Yes.
Remember, even if ukichukua hiyo canister ya tear gas, haina maana kwako.
Yes.
You must have the hiyo gun ya kufire.
The real gun.
Si ndio?
So
Okay, let's hear what Kenyans are saying about this issue.
yes.
Here Kenyan is saying, even GK vehicles are being driven by civilians. Is that true?
Hey, according to
What he's saying,
CS Murkomen reasoning and statement, it proves this.
Murkomen statement, kuna GK vehicles za polisi hata serikali zina tunaendesha tu sisi civilians.
Nikuulize swali, if you can just hold a gun AK-47 plus a canister na fire, between a gun which can hold many bullets and a vehicle, gani iko risk?
Yes.
Si afadhali uniambie mtu anaendesha GK lakini mtu hafai kuwa na fire.
Ndio nasema, but
Kumaanisha Murkomen is trying to tell us that kuna killings zenye zinaweza happen in future yenye you will not be.
this guy is not serious. But now the question is, these guys are raising very good issues because Huyu jamaa akisema even GK vehicles are being driven by civilian.
Yes.
Ni kama sasa Murkomen kuna siku yenye gari ya polisi inaweza
Unaona kwa Kitengela, the reason why this guy is ana comment hivyo, kwa ile rally ya Kitengela, magari zenye zilirusha tear gas zilikuwa GK. So when Murkomen anatuambia eti yeye hakujua kwanza hiyo Kitengela kulikuwa na rally, polisi wake walifikaje Kitengela?
True.
Second, hiyo GK ilikuwa ni ya nani?
Yes.
Yeye angekuja kwa TV ama kwa press atuambie GK ilikuwa ni ya nani wameshika, wenye walirusha hizo canisters walikuwa ni akina nani wameshika.
True.
Which means saa hizi Murkomen should tell us hizo GK zilikuwa za nani?
Yes.
Because according to him hazikuwa za serikali.
Okay, this yeah. Okay, let's read this reply on Facebook.
Yes.
Yeah, it says, he says, oh yes, I guess the police Land Cruisers too. Pia zinakaa kuwa zilikuwa za wakora au wenye wanaiba, wakora waliiba pia gari na hizo tear gas, so walikuwa kwa Land Cruiser.
Yes, wakora. Yes.
Another one says, how many people has the government arrested, prosecuted and convicted because a person was killed?
Yes. That's the question I'm asking. That's the question I'm asking.
Yeah.
And imagine the CS is not even speaking about the person mwenye alikufa.
Yeah.
He's not telling us any report. He's not giving us any report. He's quiet about that. But he keeps on telling us, talking about the rally village, you in history yote.
This guy is funny. So it means that whatever he's saying is trying to make a defense of the government, and there is no defense.
He should.
Because the first thing he should have done is he should have said, we apologize the family that lost a life. We have conducting investigation.
Yes.
Tumetoa bullet, bullet imeonyesha huyu polisi ameshikwa, ako jela, anangojea whatever. That is what he should be talking about.
Yes. I think that is exactly what we expected from him.
Yeah.
And again, another thing we expected, angetuambia hawa DCI kama walishika hawa jamaa. Huyu mjamaa wa Land Cruiser, hizo Land Cruiser, I think there were two, hizo Land Cruisers na hao wenye walikuwa ndani, hao gangsters wenye walikuwa na bunduki za AK-47 za kurusha kando.
Murkomen is saying, in other words, Kenyans, Murkomen is saying, ukiona polisi kwa GK unafaa uangalie vizuri kwa sababu labda hata si polisi.
Sasa utaangalia je,
That is what he said. Juu anasema hii Kenya ni kama kila kitu kuna counterfeit.
kuna counterfeit yake.
Ukiona polisi na GK unauliza, ai, nyinyi si polisi.
So yeah.
That's what he said. Juu sasa kuna vitu hii Kenya kuna vitu zenye us as Kenyans tunaheshimu.
So
Tukiona Land Cruiser ya GK tunajua hii ni gari ya polisi, si ndio?
yes.
Haya, bunduki, vitu kama tear gas hizo tunajua ni vitu zenye normal ordinary Kenyan civilians haizi kuwa nazo.
Hawezi kuwa na, yes.
Mtu yote akiwa nazo ni mkora.
Yes.
So haizi kuja akaanza kutuambia ati hizi vitu tunajua zinapatikana.
So you know where my worry lies?
Yeah.
My worry is this.
Yes.
If Murkomen amekubali ni kweli eti kuna watu wenye wanaweza kuwa na bunduki, wanaweza kuwa na canisters hizo za tear gas, na pia kwa hiyo video kuna wenye pia wanaweza kuwa na GK.
Yeah. Yeah.
Kumaanisha polisi anaweza ua, lakini si polisi na ni polisi.
That's what he's saying.
So at the end of the day, the government will not be answerable because they even with them they don't know whether ilikuwa ni polisi ama si polisi ama what is it.
Anasema kuna watu wengine wanajua na wanajua wa watu na hao watu wajashikwa.
Kuna watu wengine lakini wanajua anafaa ashike ndio tukue safe, because saa hizi Kenyans are not safe because our CS doesn't tell us kama hao watu walishikwa.
Yeah.
So it's really paining.
This man, Ruto has incompetent people, man.
The government is not working. Huyu jamaa ni incompetent.
Hii jamaa kwa incompetent.
Very much incompetent.
Hata hajui kuongea, even if you want to defend your government or something, unafaa tafuta clever way of talking. Hii ni kuongea gani?
I think power is dangerous in the wrong hands.
Power is dangerous. They are feeling too powerful.
In the wrong. So they also feel they are not answerable to anybody.
They feel you cannot do anything to them. And they feel they are untouchable. You, we mtu huwezi waambia.
I think if they feel they are working for us, wangetupea about the story about the gentleman who died.
They don't care about, they feel that there's nothing you can do to them.
And that's true.
Yeah.
So it is up to Kenyans to decide.
Yeah. Viewers, thank you for watching. Please share, like and subscribe our videos. And Boss, just hold a final word.
A final what I can say is that from the CS statements, Kenyans now know they are on their own matters security, matter about their protections.
Yeah. Yeah. Yes.
And it is up to them coming 2027 to decide whether CS continues or he doesn't continue.
Yeah. Yes.
It is up to you guys.
Yeah.
So mwenye hajachukua idea achukue, udecide kama CS kama huyu mnataka aendelee ama asiendelee.
True.
I think that's what I have for now. Thank you.
Okay. Bye.